Nataka nisome hapa na uniruhusu nisome kitabu cha Warumi, na naomba unisikilize leo mwanzo mpaka mwisho, unisikilize mpaka mwisho. Mambo nataka nizungumze hapa ya msingi, mambo ya msingi sana. Nataka nizungumze kuhusu kauli moja ambayo naona kama vile watu wanaongea sana kwenye mitandao hivi na vile. Kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais ni kama haijaeleweka, lakini nijaribu kuleta maelezo fulani ya kimungu. Nasoma kitabu cha Warumi, sura 13, naanzia pale mstari wa kwanza. Katika Biblia ufahamu mapema kwamba viongozi wa serikali wanaitwa ni watumishi wa Mungu. Katika Biblia Mungu amezungumza mara mbili, amewataja viongozi wa serikali kama watumishi wa Mungu. Nisome mara moja alafu nikuletee kila ambacho nataka nizungumze na wewe. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Nataka ufahamu kitu kimoja, kuna mamlaka kuu. Mamlaka kuu ni mamlaka ya Mungu. Mungu ndiye asili. Asili ndiyo source ya mamlaka zote. Tunasema katika lugha ya Kiingereza ya kwamba God has what is called intrinsic authority. Yani intrinsic authority maana yake kwamba ndiyo asili, ndiyo chanzo, ndiko ambako kila mamlaka inaanzia. Kwa hiyo Mungu ni intrinsic authority. Sasa intrinsic authority inachofanya huwa inatoa mamlaka kwa watu wengine ambao tunaita hizo delegated authority. Rais ni delegated authority kutoka kwa Mungu, lakini vivyo na yeye rais kuna wakati anakuwa kama intrinsic authority, kwa maana yeye tena ana delegate authority kwa watu wengine. Ni somo pana, sina muda kwenda sana kule, nisingependa nikuache hapo. Anasema hivi ule mstari wa pili, hivyo anasema, nirudie, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Mstari wa pili, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Umesikia maneno hayo? Nao washindanao, wanaoshindana maagizo ya Mungu, wanaoshindana mamlaka, anasema watajipatia hukumu. Watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Maana yake nini? Kiongozi yoyote anayetawala huwezi ukafanya jema alafu akaja akakutisha. No. Hawafanyi namna hiyo. Kwa mfano, wewe ni mfanya biashara, unalipa kodi yako vizuri, alafu anakuja tena kiongozi anakutisha. Hawezi akafanya vile. Biblia inasema hawezi akafanya vile. Wewe ni dereva, unafunga mkanda, unaenda kwenye speed inayotakikana, traffic saa ngapi anakuja kukusumbua? Sasa akikusumbua sasa, basi ndipo tunapojua kwamba ile mamlaka ya kwake haikutoka kwa Mungu. Niende pole pole kidogo hapo, kwa sababu hii message ndio nikahubiri nikafundisha zaidi ya masaa mangapi sijui. Naweza kufundisha zaidi, nahitaji program ndefu. Anyway, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Yaani unataka mwenye mamlaka asikutishe? Ndio maana yake. Unataka huyu aliye katika mamlaka asikutishe, ndio unachotaka? Anakwambia Mungu anasema hivi, fanya mema nawe utajipatia sifa kwake. Fanya mema. I mean, iko so clear. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. You see, aliye katika nafasi, nazungumzia sasa hivi rais, yeye ni mtumishi wa Mungu kwako, kwangu, kwa ajili ya mema. Tunajuaje kwamba ni mtumishi wa Mungu? Ni kwa sababu atafanya mema kwetu. Twende pole pole. Okay. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa. Nasikia? Kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Imerudia mara mbili. Anasema ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Maana kitu gani? Maana kama huyu ni kiongozi, ni mtumishi wa Mungu, unasikia anafanya mema, alafu unakwenda kinyume na yeye, dhamiri yako itakushtaki. Anafanya mema, anatenda mema, anasifia mazuri, alafu wewe unampinga. Unasikia, dhamiri yako itakusuta, kwa sababu utakuwa na ujasiri wa kumpinga kama anafanya mabaya, lakini anafanya mabaya, anafanya mema. Alright.
Ndio kama anavyosema muda wangu ni mchache hapa. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Unasikia? Wahudumu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki yao. Mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Maana kitu gani? Yaani kila mmoja ana sehemu ambayo anastahili apewe. Hawa ni watumishi wa Mungu. Sasa nijaribu kwenda haraka kidogo hapa afu niende sehemu nyingine. Rais wa nchi, na namchukulia yeye as a point of contact, na hapo kuna mawaziri, kuna tuseme kuna waziri mkuu, kuna makamu rais, kuna waziri mkuu, kuna baadaye wanakuja sasa viongozi wengine katika mawaziri, panakuja wakuu wa mikoa na shuka chini mpaka wakuu wa wilaya, wote wale mpaka unafika yule mwenyekiti wa mtaa, unafika mpaka kwenye balozi wa nyumba 10 10. Wale wote zile zinaitwa delegated authority zimetolewa na Mungu kwa sababu ya mema. Na kwa hiyo ni wajibu na ni jukumu la kila Mtanzania, kila mwananchi katika nchi yake kutii zile mamlaka. Alright. Sasa juzi tumesikia Mheshimiwa Rais anatuambia makanisani, msikitini ruksa. Yaani watu waende kumakwenda, waende kufanya nini? Waende kumwabudu Mungu. Maneno yamekuwa mengi. Okay, sasa ufahamu kitu kimoja. Kama rais wa nchi ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kwa mujibu wa kitabu nilichosoma, kitabu cha Warumi, siongei lugha hapa za kisera, nazungumzia Biblia. Okay. Kama ni mtumishi wa Mungu, huamini kwamba kuna wakati Mungu anasema naye? Huamini hivyo? Sasa mimi Bishop Mpemba ni mtumishi wa Mungu. Huamini kwamba kuna wakati Mungu anasema na mimi? Huamini? Huamini kwamba Mungu anasema na watumishi wake? Uamini Mungu anasema na manabii na mitume na hivi na hivi? Uamini? Utaamini kitu gani? Utaamini lini? Maana yake ni kwamba Mungu husema na watumishi wake. Ndio sababu kuna wakati unaweza kukuta rais amefika sehemu fulani, alafu kuna mashtaka mengi, alafu ghafla unashangaa huruma ya Mungu inaonekana kupitia yeye, na watu wale ambao walikuwa katika shida wanahurumiwa na wanapata haki yao pale pale. Kwa sababu gani? Ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Sasa unafikiri Mungu akiamua kusema naye, akasema na mtumishi, akasema na rais, akasema naye kwenye fashion ya mtume, nabii, mchungaji, padri, askofu, unafikiri ataongea nini kuhusu coronavirus? Atasema coronavirus, unajua bwana, inatisha sana, ogopeni, mkimbie. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu akasema na rais, akasema na mtumishi wa Mungu rais kuhusu coronavirus alafu watishe. No, no. Lugha ile mliosikia ni kwamba Mungu amesema naye kwa jinsi hiyo. Na kwa hiyo sasa ndio unasikia kwamba ruksa kukusanyika, ruksa kukusanyika. Sasa na bado akasisitiza masharti kwamba lazima watu wafuate masharti ya wataalamu wa afya. Nimesikia mwenyewe wakati anaongea pale Dodoma. Sasa niko hivi, kama alisema ruksa kukusanyika, watu wafuate masharti, okay, then anaangalia tena, anaangalia. Unajua Mungu yukoje? Pengine ufahamu Mungu jinsi alivyo. Mungu jinsi alivyo. Mungu yuko hivi. Mungu akisema nitakubariki wewe, nitakubariki, nitakubariki. Unasikia? Mungu anaweza akasema kwamba atakubariki. Na kweli Mungu akawa ana ajenda ya kukubariki 100%. Lakini bado Mungu huyo huyo akiona umeleta za kuleta, unasikia? Mungu ana tabia ya kubadilisha mawazo. Nazungumza habari ya Mungu na nitakusomea andiko. Yaani Mungu akisema nitakubariki, ruksa jambo fulani, alafu wewe katika ile ruksa umepewa na masharti kwamba haya inabidi uyatimize, alafu huyatimizi, Mungu huwa anabadilisha. Nasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 18, alafu niondoke mara moja hapa. Anasema hivi, Yeremia sura ya 18, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka, yani litakwenda kutubu, unasikia, na kuacha maovu yake, Mungu anasema nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Mungu yeye anazungumza. Mstari unaofuatia ule mstari wa 10 anasema hivi, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, unasikiliza, unasikia, kuujenga na kuupanda, yani kuufanya ustawi. Mstari wa 10, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi Nisitende, nasikia, nisitende mema yale niliyoazimia kuwatenda. Yaani Mungu anabadilisha, anagairi. Anasema nitakuangamiza, ukatubu ukageuka, anasema basi anagairi. Akisema nitakubariki, ukafanya ujinga, anagairi tena, hakubariki. Na ndivyo tumeambiwa. Tumeambiwa fuateni masharti, nendeni katika misikiti, fuateni masharti yote. Nawa pale we mpaka nilimuona siku moja Ikulu anatoa maelekezo. Na hata kuna wakati akatembelewa na viongozi gani wanasalimiana kwa miguu na kwa miguu. Unasikia ni zile salamu za kwa miguu. Yaani anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo inabidi tufanye. Sasa tumeambiwa tukusanyike. Alafu sasa akasikia tena mnakusanyika kule ndio mnakumbatiana, mnapigana mabusu na hivi na hivi na kushikana mikono na kadhalika. Sasa atabadilisha tu. Kwani nini maana si tumeshindwa. Tumeshindwa kufuata maelekezo. Na ndivyo alivyo mtumishi wa Mungu yeyote, ndivyo jinsi alivyo. Kwa sababu utumishi wote au mtumishi yeyote wa Mungu ametokea kwa Mungu, na yule Mungu ana tabia ya kubadilisha unapoleta za kuleta. Kwa mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa hilo, watu wakusanyike, lakini wanafuata masharti ya madaktari kwa sababu alikazia. Amkusikia? Sasa kama alikazia alafu watu hawafuati, mzee rais, Mheshimiwa Rais na Mara Magufuli, futa ile kauli, badilisha. Hata Mungu anabadilishaga makauli, anabadilisha. Alafu karantini watu wakae kule nyumbani. Agaya, ndio ndio inavyokwenda. Kwa sababu watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya mema. Nasema tena, Mungu anaweza akasema na rais, na siku zote Mungu anasema na rais. Anasema na nani unafikiria? Kwa sababu mtu akishakuwa rais ameshaingia kwenye utumishi wa Mungu. Unasikia anachozungumza? Ninaongea Biblia, sipepesi maneno wala kuzungusha macho. Nakwambia mapema, ofisi ya rais ni mtumishi wa Mungu. Na tunajua ni mtumishi wa Mungu pale ambapo anatenda mema. Ana tabia kubwa mbili. Number one, anasifia mema. That's number one. Number two, anaadhibu mabaya. Full stop. Yani hiyo ndio sura ya Mungu. Sura ya Ibilisi ilivyo siku zote, Ibilisi anasifia maovu. Unasikia? Ibilisi shetani anasifia maovu na anaadhibu mema shetani. Lakini mtumishi wa Mungu anasifia mema na anaadhibu maovu. Mungu ana tabia ya kufanya nini? Ya kubadilisha kile ambacho amesema kama masharti yake hayafuatwi. Unafikiri rais akiona sasa watu ndio sasa mfuati masharti, ndio kama nilivyosema ni kukumbatiana tu na kubusiana na kila kitu na kila kitu, atafanya kitu gani? Si anafuta tu hiyo kauli yake. Si anafuta tu we, anafuta kwamba kuanzia leo hakuna msikiti kufunguliwa, hakuna kanisa kufunguliwa, mtasali nyumbani. Agaya, ndio inavyokwenda. Uniandikie basi kama unasikia raha. Naitwa Bishop Mpemba hapa baba. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Tuache maneno na vurugu na vurugu. Ifike wakati ambapo tuweze kuamini wale ambao Mungu amewapa nafasi katika nafasi zao, alafu tunawaunga mkono mpaka pale ambapo Mungu atakapoamua kusema nao katika njia nyingine. Vinginevyo tunazidi kupiga saluti na kusonga mbele katika nchi yetu, ili nchi ikae vizuri, utamu uzidi kuendelea kuwepo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia nzima, na utuepushe na hili gonjwa hili ambalo limeletwa na coronavirus. Tuweze kuwa na amani na utulivu tena tukakusifu katika roho na kweli na kurejea katika majukumu yetu ya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina tena. Amina. Akaya.